Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi watabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, watukufu ndugu zangu, kama nilivyoahidi, tumo katika mfululizo wetu wenye anwani majibu yetu kwa mawahabi sehemu ya 4. Majibu yetu kwa mawahabi sehemu ya 4. Katika hii sehemu ya 4 insha Allah niendelee kutoa maelekezo au mwendelezo kwamba mawahabi walipingwa na sisi yatakiwa tuwapinge, na dhana kwamba wao ni watu safi ila wale wanaowapinga ndio wakorofi, hiyo dhana sio dhana sahihi. Tuendelee kuwapinga ili tuirudishe hii jamii iliyokata kamba ikaenda kwingine ikapotea, tuirudishe katika mstari. Kwa sehemu yetu hii ya 4 ni majibu yetu kwa mawahabi. Mawahabi walipingwa, na kwa yule ambaye hakupata sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu arejee tu nyuma. Alhamdulillah, YouTube huwa inabakisha, kwa ukiziangalia utazipata hizo insha Allah. Sasa kabla siendelea, nifanye mambo matatu. Jambo la kwanza kabisa niwaambie kwamba kazi ya kuwapinga mawahabi, kazi hii ni kazi ya wajibu kwetu, ili tuweze kuifundisha jamii na kuielekeza iwatambue mawahabi na ijue madhara ya ule uwahabi katika familia. Hivi ninapozungumza tayari familia nyingi zimepata madhara juu ya hii misimamo ya kiwahabi. Utaona nyumba moja, mke na mume, ikifika mwezi wa Ramadhani, mke kafunga, mume hataki, mume kafunga, mke hataki. Mke anakula Idi, mume Idi yake bado, mume anakula Idi, mke Idi yake bado. Hivi ninavyozungumza tayari majumba yetu yameshachanganuliwa namna hiyo kwa madhara ya uwahabi. Kwa madhara ya uwahabi, kuna baadhi ya watu hawachangi kabisa kwenye maulidi, hawachangi. Kwa wao maulidi ni tatizo. Yaani wewe akikuita nyumbani kwake kwenye harusi, akikupa wali, ule wali ni halali. Ila akikuita nyumbani ukamswalia mtume, kule kumswalia mtume ni tatizo, ule wali unakuwa haramu. Ya yule mtume kafanywa kuwa tatizo, sallallahu wasallam alayhi. Hayo ni madhara ya uwahabi. Na baadhi ya misikiti, ingawa ni michache hiyo misikiti, hivi sasa imeshaanza kukataa dua baada ya swala kutolewa salamu, basi kila mmoja dua peke yake peke yake. Tayari madhara ya kiwahabi ambayo zamani hatukuwa hivyo. Na baadhi ya majumba leo utamuona mmoja anamuona mwenzake si Muislamu, mwingine anamuona mwenzake ni kafiri kamwe, kutokana na madhara ya uwahabi. Sasa ni vizuri juhudi zikafanyika ili kuweza kuielimisha jamii iweze kufahamu uwahabi, walau watu warudi kwenye mstari na tuondoke huko ambako sasa jamii ndiko iliko au ilikopelekwa. Mawahabi ni vizuri pia tukawatambua, wana mbinu nyingi, kwa sababu mawahabi wakiitaka misimamo yao wamefikia mahala kuwarubuni. Wamewarubuni baadhi yetu watu wa tariqa wasiwapinge mawahabi. Yani mtu asimame maulidini aeleze mambo mengine, lakini asije akaeleza habari za kiwahabi. Yani mawahabi wamefanikiwa kuturubuni mpaka sisi tusipate muda wala nafasi ya kuwazungumzia wao. Wao wametunyang'anya watu wetu, baadhi wanao wao, ila sisi kuwazungumzia wao ili tuwarudishe watu wetu linakuwa ni tatizo, na hilo wamefanikiwa kuwarubuni watu wetu. Kwa mawahabi ni watu kuwarubuni baadhi ya watu wetu. Kwa mawahabi wana mbinu sana. Sasa ni vizuri pia tukafahamu kwamba kuna kazi kubwa katika kurekebisha hili tatizo la mawahabi. Wako baadhi yetu watu wa kitarika wamekuwa machotara. Yaani mtu kwenye maulidi anataka na kwenye uwahabi anataka, yupo kati na kati. Mawahabi anawapenda na waunga mkono, na huku nako pia anapenda. Hata kwenye baadhi ya maneno husema, waacheni bwana, Kwa sababu wakiswali Idi leo, wakiswali Idi kesho, zote ni Idi bwana. Hayo ni maneno ya kichotara chotara. Yaani mtu dini pia naye anaifanya inaweza ikaendeshwa namna hiyo. Zote ni mbinu za mawahabi. Mawahabi wana mbinu kali sana. Mawahabi wana uwezo hata wa kuchangia maulidi ili ile maulidi wasisemwe. Sasa wajashangaa, mbona huyu wahabi na huyu vipi? Hapana, mwenzio huyo kuna mchele kauchukua. Kwa kauchukua, hawezi kusimama hadharani akawapinga hao. Huo nao ni mtihani vile vile. Sasa hilo nimetaka nilikumbushe. Jambo lingine la kukumbusha Waislamu wa Tanzania hasa na wenzetu wa nchi jirani, tuweni makini. Mawahabi wasije wakatupeleka tukasahau fadhila na wema wa wanawachuoni wetu. Waislamu wa Tanzania na wenzetu wa jirani, tuweni makini. Mawahabi wasije wakatutelezesha tukasahau fadhila na wema tuliofanyiwa na mashehe zetu. Mawahabi tukiwaendekeza tutapoteza baraka za wanawachuoni wetu. Mawahabi tukiwaendekeza tutalaanika sisi, kwa sababu tutawatukana wanawachuoni wetu waliotulea, waliotufadhili. Lakini pia mawahabi wanayo tabia wao ya kusahau fadhila kwa haraka. Mtu kaenda kusoma Arabuni miaka yake 4, karudi Tanzania akamsahau shekhe wake, hajampa zawadi yoyote, hana cha kumshukuru ila kumpa maneno machafu. Sasa hayo ukichelewa unaweza ukajikuta na wewe unayavaa hayo. Unamdharau shekhe wako aliyokusomesha, unamdharau shekhe wako aliyekulea, unamdharau shekhe wako aliyekununulia vitabu na nguo, ukausahau wema wote ule. Kufanya hivyo ni kujitafutia laana ya bure. Mawahabi wasifikie mahala tukawalinganisha na wanawachuoni wakubwa. Hapana, hiyo sio sawa. Huko ni kuwadharau wanawachuoni. Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub rahimahullah, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa kazi yake ya umri wake wote kuwasomesha vijana ilmu ya dini. Sheikh Muhammad Ayub na timu yake ya wanafunzi wake na Sheikh Abdullah Ayub, Sheikh Muhammad Abubakar Burhan al-Jalawi, hawa huwezi kuwa eti Muislamu wa Tanga anaanza kupata wasiwasi kama istikaru Kasim Mafuta uko sawa huyu. Yani Muislamu eti apata kigegezi kwamba Sheikh Muhammad Ayubu na Sheikh Muhammad Bakari na Sheikh Abdullah Ayubu sawa, lakini Sheikh Kasim Mafuta akasema jana. Sheikh Kasim Mafuta ndo nini? Huko ni kuelekea kwenye kusahau fadhila. Huyo Sheikh Kasim Mafuta namtaja wewe ni kitu kidogo sana, unakikubwiza kwa sababu hujakaa chini ukaeleweshwa. Huyo Kasim Mafuta ndo nini? Ndio kitu gani yani? Muweke mezani, chukua miaka 30 nyuma, rudi, alafu muangalie, ndio utajua yeye ni nani. Sasa tabu gani mpaka ifikie kuwatweza na kuwadhalilisha wana wachuoni? Kwa hiyo tusiwalinganishe watu wa aina hiyo na wana wachuoni. Eti Muislamu apata wasiwasi kwamba Sheikh Muhammad Ayubu kasema, lakini Sheikh Kasim Mafuta vile kasema naye. Sheikh Muhammad Bakari Burhani kasema, mtu ambaye amejiunga na Sheikh Muhammad Ayub tangu mwaka 57, ameachana naye mwaka 97, kafariki kwa miaka 40, mtu kaishi mfululizo na shekhe wake. Alafu hujamlinganisha na mtu ambaye ukimtia kwenye mizani ya macho humuoni, unaona radi tu. Radi, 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 radi. Nini radi? Kwa ninachokumbusha mimi ni kwamba tusifikie mahala tukawalinganisha wanawachuoni wakubwa na hawa mawahabi waliokuja jana na juzi. Nukta yangu msingi ndio hiyo tu, tuwe makini na eneo hilo. Said Ali Ahmad Badawi kule Kenya, mtu aliyetunga Nuzhatun Nadhar, mtu aliyetunga Billatul Uwam, mtu aliyemtunga Khairun Nida, alafu leo eti kuna wahabi mmoja anafokafoka msikitini kwake, unamlinganisha naye. Sayyid Abdul Qadir Junaidi, mwanachuoni mkubwa katika Dar es Salaam hii, eti afikia pahala kuna wahabi mmoja huyo anasema, lakini Sharifu kasema kitu fulani, naye pia kasema, fulani gani huyo tena ya Rabbi? Sasa hapo ni mahala pa kukaa. Wanachuoni wakubwa wamejitolea, wamefanya kazi ya dini kwa miaka mingi, tunawalinganisha na hawa. Hili ni jambo la kusikitisha ambalo natakiwa tukumbushane mara mara kwa mara, tukumbushane sana sana tena sana, isifikie mahala watu hao tukawalinganisha na wanawachuoni, watu ambao Namna ya zile kazi zao za kidini ni kazi za kujisifu, si kazi za kusifiwa. Narudia eneo hilo. Hao wanaitwa mawahabi hao, kazi zao ni za kujisifu wenyewe, si kazi za kusifiwa. Kazi za kiilmu we fanya, watu wakusifu, sio we ufanye kisha ujisifu mwenyewe. Yaani we mwenyewe usijiite salafu, unakosea. We fanya tu, alafu umma utasema huyu jamaa namna anavyoishi huyu ni kama wale masalafu salih wakati wa mtume wale, baada ya mtume kuondoka wale, karne zile tatu za mwanzo, karne tano zile. Waachie watu, usijiite mwenyewe. Usijiite mwenyewe kwamba wewe wanusuru sunna. Ufanya, ukishafanya ndio utaitwa sasa. Ukijiita mwenyewe hilo tatizo. Usijiite. Wewe fanya tu, na ukifanya vizuri, masha Allah, watu wenyewe watakuita. Sasa haiwezekani watu waliokaa wakatoa umri wao, wakawanunulia wanafunzi vitabu, wakawalea ugeni, wakawapa ilmu, wengine wakawaozesha, halafu je uje umlinganishe na huyu ambaye ukimuondoa kwenye ndevu, kwenye kukata kanzu, kwenye kumnunia Muislamu mwenzake, kwenye ibada ya ria, kwenye ibada ya kibri na kujionyesha, kwenye ibada ya kukejeli wenzake na kufanya radi, hana jengine. Namlinganisha na wanachuoni. Leo naweza ukapoa, na hii ni challenge. Ni challenge nataka niitoe kwa nia njema tu. Mtu yoyote anayesema yeye ni salafu, anayesema akisemwa ni salafu ni mwache kama kasemwa. Lakini kama asema mimi salafu, kama asema mimi Ansar Sunna, mwambie wewe kama ni salafu au ni Ansar Sunna ni jambo jema, lakini turuhusu sisi tumchangie huyu fulani posho ya siku mbili ili atembee na wewe mchana kutwa. Wewe tembea mbele ya kuangalia nyuma tu, unapotembea kisalafu salafu, unavyoingia sokoni kisalafu salafu, unavyonunua kiansar sunna kiansar sunna, unavyoingia nyumbani na familia yako, unavyopokewa, unavyoishi na majirani zako, unavyokopa, unavyowahi kazini, unavyojibu watu, unavyopanda basi, unavyoazima. Alafu huyo utatuambia huyu jamaa kweli salafu, huyu jamaa kweli Ansar Sunna. Lakini kama mtu hakufuatana wewe, akakujua nyumbani kwako unaishije, jamii yako unasema nao vipi, dukani unakokopa unakopaje, unalipaje madeni, unaajiriwaje, mama yako mzazi unamjibu nini, baba yako mzazi wamjibu nini, au si tukuite wewe salafu? Na salafu kwa sababu ya kanzu na ndevu haiwezekani. Yatakiwa salafu kwa sababu ya matendo. Yale matendo alhamdulillah. Na hayo matendo watakaosema ni watu, hujisemi mwenyewe. Ili wewe ni answaru, watakaosema ni watu, usijiite mwenyewe. Narudia kusema, wanawachuoni tusiwaruhusu wakatukanwa, tusiruhusu wakadhalilishwa. Anayemdhalilisha mwanawachuoni na kumdunisha mwanawachuoni, ni wajibu wetu kujikusanya na kumkomesha asichezee wanawachuoni. Vinginevyo tutakosa baraka za wale wanawachuoni, na hapo ilmu zetu zitakuwa hazina maana kwa sababu zimekosa baraka kwa kule kuwaachia wanawachuoni wakidhalilishwa. Hilo nalisema mapema kwa sababu kesho na kesho kutwa ukamuita mtu katika msikiti wako akawa anawadhalilisha wanawachuoni, alafu ukaja ukashangaa siku moja na wewe umewekewa muhadhara mzima unachambuliwa chambuliwa. Usisikitike kwa sababu wewe umegeuka kuwa ni jukwaa la kudhalilishwa wanawachuoni, na wale wenye wanawachuoni wao wako ambao hawakubali. Sasa itakuwa umelitaka mwenyewe. Sasa nyinyi endeleeni kuwaita hao wakiwadhalilisha wanawachuoni, alafu muone, je, hii jamii ya upande wa pili itanyamaza? Baada ya kusema hayo, nilisema na niliahidi kwenye makala yetu nambari 3 kwamba leo katika makala nambari 4 majibu yetu kwa mawahabi, kwanza nitaithibitisha ile hofu iliyotolewa na Daula Uthmania. Nikishaithibitisha hiyo hofu, nitarejea kwamba jamani, mawahabi walipingwa. Sio kweli kwamba eti wanaowapinga mawahabi ni sisi, si kweli. Mawahabi walipingwa tangu wanadhihiri. Sheikh Muhammad Abdul Wahabi kapingwa mpaka na babake. Hili neno mlirudie rudie kwa sababu hawa mawahabi wamefanya kampeni ya kuonyesha kwamba mawahabi si tatizo, ni watu wa kawaida, tuweni nao pamoja. Na wewe unayewapinga wanakufanyia fitna kuonyesha mkorofi ni wewe, Mbona wenzako wote wamenyamaza? Hayo ndio maneno yao ya mtaani hayo. Swala hapa si kunyamaza kwa mtu na kusema, swala jambo lenyewe ni la kweli, ni kweli nyie mlipingwa, ni kweli nyie ni waharibifu. Hapo ndio penye mada ya msingi. Sasa niliahidi kwamba ile hofu, ule wasiwasi nitautolea jawabu. Wasiwasi gani? Nilisema kwamba katika hii Tarikhu al-Arabi hii ambayo niliionyesha na naionyesha tena tena kwa mara ya tatu, katika hii Tarikhu al-Arabi ukurasa wa 12 na 13, ukurasa wa 12 na 13, wanajahat da'watu Muhammad ibn Abdul Wahhabi fi Najdi wazada adadu ansarihi wattakhadhat dir'iyya markazan linashri ad-da'wati al-wahabiyya fi biladi al-arabi wa ayyadahu fi da'watihi Muhammadu ibnu Saudi hakimu dir'iyya. Ilifaulu hii da'wa ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika mji wa Najd, na iliongezeka idadi ya answari wake, na akaufanya mji wa Dir'iyya kuwa ndiyo makao makuu ya kueneza dawa ya Kiwahabi katika miji ya Waarabu. Na aliyempa nguvu katika dawa yake ni Muhammad bin Saudi, kiongozi wa Dir'iyya, ndiye aliyempa nguvu. Anaendelea mbele, watawassaat alharakatul wahabiyya wamtaddat ila alkhaliji alarabi waliraqi walhijazi waqad awjasat dawlatu aluthmaniyya khifatan min hadhihi alharakati allati yumkinu an tanqaliba ila harakatin siyasiyya tuhaddidu siyadataha fi biladi alarabi. Asema zilikunjuka, zilienea harakati za Kiwahabi, zikapanuka, zikaingia katika miji ya Waarabu na miji ya Iraki na Hijazi. Lakini Daulatul Uthmania ikaficha hofu kwenye haraka hizi ambazo zinawezekana zikageuka zikawa ni harakati za kisiasa zinazoutishia utawala wa Daulatul Uthmania katika miji ya Waarabu. Inawezekana zikawa hizi ni harakati za kisiasa. Kwenye ukurasa wa 13, wa hakadha nara anna alharakata alwahabiyya da'watun diniyatun fi asliha walakinna ad-dawlata al-uthmaniyata khafat minha wa atabaratha harakatan siyasiyya. Asema tunaona kabisa wazi wazi kwa upe kwamba harakati za Kiwahabi ni dawa ya dini hasa kabisa katika asili yake, isipokuwa daula Uthmania imeogopea na ikazingatia kwamba ni harakati za kisiasa ambazo zinautishia ule utawala wake katika miji ya Waarabu. Kwa ajili hiyo wakaanza kugombana nao. Ni hofu tu. Je, ni hofu? Ni hakika. Kwenye Tarikhu al-Arabi ukurasa wa 52, kwenye Tarikhu al-Arabi, Tarikhu Mamlakati al-Arabiyya Saudiya, kwenye Tarikhu Mamlakati al-Arabiyya Saudiya kwenye ukurasa wa 52 unaelezea kifo cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Asema Sheikh alikufa baada ya umri mrefu uliokusanya matendo na kutumikia akida, tena akida iliyo safi. Na Sheikh hakufa ila baada ya kutulia moyo wake kwa kuthibitisha nguzo za dola ya Kiarabu ya Kiislamu, za dola ya Kiarabu ya Kiislamu, na kuurudisha utukufu wake kama vile mbubujiko wa uongofu na yakini, na akatulizana watmaanna, akatulizana ila taasisi mujtama'in islamiyin jadidin, kwa kuanzisha mkusanyiko wa Kiislamu, Uislamu mpya, Wa daulatin, na kuanzisha dola, dola ambayo ahayati tauhida, dola hiyo ikahuyi tauhidi. Fa'tazala siyasa walazama baitahu lilibada. Kufikia hapo akajiuzulu kazi ya siasa na akatulizana nyumbani kwake kufanya ibada. Sasa tumia akili ya kuzaliwa. Historia huku nyuma inasema hivi, isije hii harakati ya kisiasa hii huku yasema alipoanzisha dola vizuri akajiuzulu siasa akapumzika nyumbani. Sasa hapo utatumia akili ya kuzaliwa. Ile dhana au ile shaka, ile dhana ilikuwa ni dhana yenye ukweli au ilikuwa ni taarifa yenye ukweli? Baadaye utagundua ilikuwa ni kweli. Sasa ni muhimu sana historia kama hizi kuzizingatia ili kuangalia mustakbal wa tunakoelekea. Sasa hoja ya msingi nilisema leo kwamba nitatumia muda kidogo kuelezea, je, walipingwa mawahabi? Walipingwa? Jawabu, walipingwa. Kitabu hiki Alminhatul Wahbiyya fi Raddil Wahabiyya, kitabu hiki ukiangalia vizuri, ukione kitabu hiki ambacho namna kilivyoandikwa ni kweupe, yani kitabu kizima ni kuwaradi mawahabi. Sasa kama kitabu hichi Alminhatul Wahbiyya fi Raddil Wahabiyya, pale utakapomuona sawahabi asema hizi bana, sio mambo ya kiwahabi bana, wanaosema uwahabi hapa ni wa makhurafi tu, mwambie bwana, hapana, vitabu vimeonyeshwa. Katika kitabu kilichoonyeshwa kimojawapo kinaitwa Alminhatul Wahabiyya fi Raddil Wahabiyya. Umu ndani mna mambo mengi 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 mno umu ndani. Baada ukiangalia vizuri hichi, ukishakiona vizuri unarudi kwamba kwani walipingwa? Jawabu, walipingwa. Na ndio maana nilisoma hapa kwenye Tarikhul Arabi, nilisoma hapa kwenye Tarikhul Arabi. Wanachuoni wengine wakubwa wakafanya tafiti. Mtu mmoja akafanya utafiti wake na akauandika. Huyu hapa, mtu mmoja akafanya utafiti wake na akauandika utafiti. Katulia, kafanya utafiti na akaona huu utafiti auandike. Maana huu utafiti wenyewe ukiufanya muhadhara ni wiki tatu. Lakini ataka uone tu kwamba kumbe hizi tafiti watu wamefanya. Tafiti kaitaje? Kaita maqalatun fil fikri damawi inda alharakati alwahabiyya. Huyo Sheikh Muhammad Ali Hassan. Huyu mtu huyu kafanya utafiti. Utafiti wake kwa hiyo anwani maqalatun fil fikri damawi inda alharakati alwahabiyya, mwenye Sheikh Muhammad Ali Hassan, mwenye Sheikh Muhammad Ali Hassan. Utafiti huu ukiusoma ndani utawaona mawahabi ni nani. Utakuta jedwali humu ndani limepangwa. Utakuta baada ya wao kushika hiyo serikali ya kiwahabi waliwafanya nini wanaowapinga. Je, walipowapinga waliowafanya ni ya kisiasa, ni ya kidini? Ukiusoma huo utafiti. Mwanachuoni mwingine naye akafanya utafiti, yeye akauita Al-Khataru Al-Wahabiyu. Yeye utafiti wake ni maana dude zima hili kafanya utafiti. Huyu kafanya utafiti kwa dude zima kuelezea Wahabi. Utafiti wa pili huu. Huu ni utafiti utakiwa uangalie vizuri. Utafiti huu nao dude hili kubwa, huyo mtu yeye kauita Khatar, Al-Khataru Al-Wahabiyu. Ndani ya hii Al-Khataru Al-Wahabiyu, mtafiti huyu yeye ndani yake ameweka vitabu vitatu. Mtafiti huyu kaweka vitabu vitatu, na haya anayatoa ili kesho na kesho kutwa ayikwambia mtu hapana, wala nani bana, hii wanaopinga hawa ni makhurafi tu bana, ubwabwa tu. Ambia ubwabwa tuweke pembeni, tuzungumzie kwanza kinachoitwa Al-Khatarul Wahabiyu. Na huyu ni mtafiti. Mtafiti huyu katengeza vitabu vitatu. Kuna kitabu cha kwanza cha kakikusanya cha Sheikh Ahmad bin Zain Dahlan kinaitwa Fitnatul Wahabiyya waraddu alaihim bima yubtulu madda'uhu. Sasa ukiangalia hicho nacho ni kitabu vile vile. Lakini kuna kitabu kingine kwenye hii cha tatu kakiita Naqdhu Fatawa Wahabiyya. Naqdhu Fatawa Wahabiyya. Na kitabu kizima naye vile vile kafanya utafiti huyo. Kwa hiyo ukikusanya kwenye hii dude zima hili unapata vitabu vitatu.
Vitabu vitatu. Sasa ukipata vitabu vitatu hivi, yabidi uwe makini sana kuangalia, ala, kumbe huu utafiti au huu upingaji si kweli kwamba ni wetu sisi, sio kweli. Hiyo ndio sehemu muhimu sana hiyo. Hiyo ndio sehemu muhimu, maana hapo ndipo panapopotoshwa watu hapo. Ukimaliza hapo sasa ndipo tunamwangalia huyu mwanachuoni. Kwanza mwanachuoni wapi? Aitwa Saleh al-Wardani. Mwisho Saleh al-Wardani, na wale wenyewe wakiingia wakimpekua watamuona Saleh al-Wardani, Mkairo huyo kafanya kazi kubwa ya kiasi gani. Katika sura hiyo wajaangalia, sasa hapa cha kuangalia nini? Cha kuangalia ni kwamba kwa nini walipingwa? Kwani wanaelekea wapi? Katika wanaoyaelekea kuna mambo hayatoi mwangaza wa kheri huko mbele. Kuna mambo hayatoi mwangaza wa kheri huko mbele. Hichi kitabu hichi Al-Ajwibatul Mufida, Al-Ajwibatul Mufida, kitabu hichi. Hichi kitabu nataka nihitimishe nacho kwenye maudhui leo, ili kuona kwa nini ni muhimu kuwafafanua mawahabi, jamii iwaelewe kwa nini tunalazimika hilo. Hichi kitabu ndani yake utakuta kuna makala, kuna maneno, kuna mazungumzo. Kwenye kitabu hiki kwenye ukurasa wake wa 52 kuna swali. Kuna swali linasema hivi: leo kumeenea katika vijana kwamba ni vizuri mtu kulinganisha katika kumkosoa mtu. Ukitaka kumkosoa mtu ulinganishe. Wanasema hivi, ukiwa unataka kumkosoa mtu katika bidhaa zake na ukabainisha makosa yake, basi kutakulazimu basi ubainishe na mazuri yake pia. Huyo mtu wa bidhaa huyo ambaye unataka kumkosoa huyo, ukitaka kumkosoa basi bainisha makosa yake, lakini bainisha na mazuri yake basi. Hiyo ndio insafu, hiyo ndio kutenda haki. Swali, je, msimamo huo ni mzuri? Msimamo huo ni safi? Jawabu anasema masala hayo tulitangulia kujibu, lakini ni kwamba akiwa huyo anayekosolewa ni mtu Ahlus Sunna wal Jamaa na makosa yake ni katika mambo ambayo hayaharibu akida, ni kweli utataja katika mizani ya mazuri yake. Lakini ikiwa huyo anayekosolewa ni katika watu wapotevu, ni katika watu wa haya mambo ya kibida, haijuzu kutaja mema yake. Ikiwa anayo mema haijuzu, kwa sababu tukiyataja hayo mema yake yatawahadaa watu, watamjengea dhana kwamba huyo ni mtu mwema, wakati huyo ni mpotevu. Fayuhsinuna dhanna bihadha dhalli au hadha almubtadi au hadha alkhurafi, watamjengea dhana njema huyu mpotevu, huyu mtu wa bidhaa, huyu khurafi huyu. Kwa ajili hiyo watu watachukua fikra zake. Kwa hiyo ikiwa unamkosoa mtu ambaye ni mtu wa kibida, usitaje mazuri yake. Ndio maana ukaona mawahabi, mtu kasomeshwa na shekhe kwa miaka, hajui alifu, hajui Kiarabu, kenda Arabuni karudi kawa wahabi, mema ya yule shekhe hataji kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wasema ukitaja yale mema watu watavutika naye. Hao ndio watu tunaoishi nao, alafu mnasema tuwaachie. Eti wema uliofanyiwa wa kufundishwa alifu, mwisho unajua Kiarabu, mwisho wapata scholarship, unaagana na shekhe wako, unaenda kusoma, unarudi, mdomo wako unashonwa. Usitaje mazuri yake, kwa sababu ukitaja mazuri yake eti jamii itamfata, itamuona ni mtu mwema. Hayo ndiyo mafunzo hayo. Katika sura hii lazima hawa mawahabi tuwafafanue ili dunia iwajue, tufikie mahala tuweke sawasawa. Ni hatari. Mwisho kuna mahala pia akasema tena, nasemaje nyinyi katika mtu kusoma kitabu cha watu wa bid'a au kusikiliza kaseti zao, mnasemaje? Asema haifai kusoma vitabu vya watu wa bid'a wala kusikiliza kaseti zao, ila kwa ambaye ataka kuwaradi. Sikiliza hiyo, la yajuzu qira'atu kutubi almubtada'a wala sama'u ashritatihim, wala haijuzu kusikiliza Kusikiliza pia zile kaseti zao haijuzu. Ndio maana nawabembeleza wanafunzi, mwacheni Kasim Mafuta, sikilizeni. Mkishasikiliza fanyeni hivi kwamba tunasikiliza kwa nia ya kupinga, lakini simsikilize. Maana mnaambiwa huruhusiwi kusikiliza kaseti za mtu wa bid'a, huruhusiwi kusikiliza mawaidha mtu wa bid'a. Maana hizo kaseti maana kuna mawaidha, kuna mafunzo mengi tu ambayo huruhusiwi kusikiliza, wala kusoma vitabu vyao pia huruhusiwi. Katika sura hii lazima tukie kati, tuelekeze njia ili jamii irudi katika mstari. Tukae kati, tuelekeze njia ili jamii irudi katika mstari. Narudia kusema mawahabi walipingwa na yatakiwa wapingwe sana. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub alipomuamrisha mwanafunzi wake Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhani aandike As-Sa'iqatul Muhriqa, aandike hii As-Sa'iqatul Muhriqa hii ambayo ni kitabu kizuri mno, ni kitabu chenye miongozo mizuri, ni kitabu kinachomuelekeza mtu akajua uhalali wa maulidi na hoja ambazo Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhani ameziandika humu, hana uwezo Sheikh Kasim Mafuta kuzipinga zikapingika. Hana uwezo huo. Kwa nini hana uwezo? Kwa sababu baada ya kuandika hichi kitabu Sheikh Muhammad Bakari alikifundisha na Sheikh Muhammad Ayubu alikisikiliza na sisi wanafunzi tulikisoma. Kwa hiyo sisi wakati tunasoma tulikuwa makini pia, na Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa makini pia, Sheikh Muhammad Bakari akitunga alikuwa makini pia. Haiwezi kwamba eti leo hao watu wote umakini wao haupo, ila aje huyu Sheikh Kasim Mafuta. Huyu Sheikh Kasim Mafuta ana uhuru kwa sababu mwenyewe amejiwekea utaratibu, ni shekhe anayetaka amradi kila anayeona atakuradiwa amradi. Kwa nini? Akishamradi kuna yale maneno kwamba fulani bwana, hapana huyo mbele ya Sheikh Kasim Mafuta atamradi tu huyo. Ni kweli baba, lakini kawaida ya kiilmu, kawaida ya kiutu uzima, mambo ya kuwatia maneno machafu wanawachuoni hayana salama. Hiyo ndio kawaida, historia inasema hivyo. Kitendo cha kwamba kila mwanachuoni sharti mtie maneno, mambo ya aina hiyo huwa hayana salama. Kwa hiyo nimetaka katika namba hii 4 tuyaguse tena kwamba mawahabi wamepingwa, na insha Allah kwenye nambari 5 sasa niweze kukita msingi sasa. Huo msingi unaoitwa tarku. Kwa nini hii tarku inatajwa? Kuna nini? Lazima kwanza tujenge msingi. Baada ya kujenga msingi nitaingia hayo masala ya tarku na nitawaambia hadharani Sheikh Muhammad Bakari kaelewa sawa sawa. Huyu Kasim Mafuta hajaelewa sawa sawa, na hajaelewa kwa hoja hii kitabu hiki, kwa hoja hii kitabu hiki, kwa hoja hii kitabu hiki. Inshallah nitafanya hivyo. Sheikh Muhammad Bakari kaelewa sawa. Sababu Sheikh Muhammad Bakari kwenye hii saika hakutunga bure, katunga kisha katuelekeza kuna vitabu nendeni. Sasa Kasim Mafuta kwa sababu tu ya utovu wake wa nidhamu haendi kwenye vile vitabu, anamvaa yeye huyu. Kwa sababu unajua nikiwaendea wale kule kina Bukhari kina Muslim kule ni tatizo, acha nibakie huku huku. Sasa hizo zinaitwa mbinu, ni rafu hizo. Lakini insha Allah tukutane katika nambari 5 insha Allah, ili nianze kujenga msingi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoliwacha jambo, je, nini maana ya huko kuliwacha? Je, katika uhai wake aliyakubali mambo ambayo hakuyafundisha? Kwa nini ayakubali wakati yeye ndiye mfano, ndiye muasisi wa dini? Anatufundisha nini wakati yeye ndio kigezo cha kufuata sisi? Wanawachuoni wamesema nini katika yale ambayo yeye hakuyaasisi kisha wenzie wakafanya na akayapokea? Wanawachuoni wamesema nini? Jambo ambalo Sheikh Muhammad Bakari amelielekeza kwenye hii swaika. Inshallah kwenye nambari 5 taweka sawa hayo, na kama nilivyosema mlolongo huu utafika mpaka nambari 30, sababu kila neno moja moja lazima tulijengee njia ili wanawachuoni wabakie kwenye heshima zao. Kwa Waislamu, ondoeni wasiwasi. Wanawachuoni tuliokuwa nao ni wanawachuoni tena wazuri, tena waliosoma, tena wacha Mungu. Hatuwezi kudharau kazi zao kwa sababu eti leo kuna Kasim Mafuta, si kuna nani kuna nani. Hapana, lazima tubaki katika mstari wa wanawachuoni. Wallahu waliyu tawfiq. Wala wassalamu alaykum wa afwa minkum.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.